Biblia inasema umpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote na kwa akili yako. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa anaposema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako, kuna kitu cha kujifunza hapo na cha kujiuliza. Moyo ni nini na roho ni nini? Kwa nini anataka umpende kwa moyo alafu na kwa roho alafu na kwa akili? Kwa sababu haya mambo matatu ukiangalia ni kama yako karibu sana. Lakini Mungu anataka umpende katika haya maeneo matatu, kwa moyo wako, kwa roho yako na kwa akili yako. Sasa leo sitaki kuzungumzia haya mambo matatu, moyo, roho na akili. Ninachotaka kusema na wewe ni kwa habari ya kumpenda Mungu. Kama kuna kitu cha msingi ambacho tunatakiwa Wakristo kukitafuta kwa bidii ni uwezo binafsi wa kumpenda Mungu. Na kama kuna kitu ambacho watu tuliopewa neema ya kusema na watu, ya kusema na kanisa, tuwe wachungaji au mtu yeyote uliye na neema ya kuweza kuzungumza na kanisa la Bwana, kama kuna kitu tunatakiwa kulifundisha kanisa, mara mtu anapookoka tu, jambo la kwanza tunatakiwa tuwafundishe watu kumpenda Mungu. Hivi vyote tunavyowafundisha kwamba watavipata wakiwa ndani ya Yesu vitakuja wakimpenda Mungu. Yako mambo mengi sana tunajaribu kuwafundisha watu ndani ya makanisa, lakini sikiliza nikwambie, tutajaribu kufanya makosa makubwa sana kujaribu kumfundisha mtu kumtumikia Mungu asiyempenda. Tutafanya makosa kama tutawafundisha watu wamtolee Mungu sadaka wasiyempenda. Tutafanya makosa kuwalazimisha watu au kuwafundisha watu kuyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu asiyempenda. Ni ngumu sana mtu kufanya mapenzi ya Mungu kama hampendi huyo Mungu. Ni ngumu sana mtu kufanya kazi ya Mungu kama hampendi huyo Mungu. Na Yesu Kristo aliwahi kusema haya maneno wazi kabisa, akasema hivi, mtu mmoja hawezi kutumikia mabwana wawili, yaani mali pamoja na Mungu. Akasema aidha atampenda huyu na atamchukia huyu, atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Leo hii hata ukienda makanisani, ibada za katikati hamna watu. Watu hali ya kutafuta mali imechukua nafasi kwa sehemu kubwa sana, kiasi ambacho mpaka imechukua muda wa Mungu. Sasa usimwambie mtu njoo kanisani. Huyu mtu tumfundishe kumpenda Mungu. Akimpenda Mungu hawezi kuacha kuja kanisani. Yaani mtu anayempenda Mungu, jambo la kwanza, inapofika ratiba ya Mungu ataahirisha ratiba zingine zote, atakaa kwenye nafasi au kwenye ratiba ya Mungu saa hiyo. Unapojikuta wewe saa ya ibada unaendelea na biashara zako, unaendelea na mambo yako, na ndani una amani, shida sio kutafuta pesa, shida kilichopo hujafika kwenye viwango vya kumpenda huyo Mungu. Ukifika mahali pa kumpenda Mungu, muda wake unapofika, vitu vingine vyote vitakaa kando. Sasa ndio maana unaona leo hii mtu saa ya ibada anaendelea na shughuli zake na ana amani. Kwa nini? Hawezi kutumikia mali na Mungu. Moyo wake umechagua kuambatana na mali. Na ambaye moyo wake umeambatana na Bwana, umechagua kuambatana na Bwana, lazima muda wa Mungu unapofika ataacha mengine yote, atakuja kwa Bwana. Kwa nini? Moyo wake umeambatana na Bwana. Mara nyingine tumetumia nguvu kubwa kuwafundisha watu, jamani, msiishi maisha ya dhambi, acheni dhambi. Nisikilize, hatuhitaji kuwafundisha kuacha dhambi, tunahitaji kuwafundisha wampende Bwana. Anaposema umpende kwa roho yako, kwa akili yako na kwa moyo wako. Mimi wakati najifunza haya mambo niligundua kuna wakati Mungu anataka tumpende kwa hisia zetu kabisa kabisa, kama vile ambavyo mke na mume wanaweza wakapendana. Hivi vitu hawawezi kunielewa watu ambao hawajawahi kujua kumwabudu Mungu, lakini wanaojua kuabudu hiki ninachozungumza watakielewa sana. Kuna namna ukikaa kwenye uwepo wa Bwana katika kuabudu, kuna vilele fulani unavifikia katika ulimwengu wa roho, kwenye vilindi vya uwepo wa Mungu. Kule ni upendo zaidi ya mahaba kati ya mke na mume. Ukifika kwenye hicho kiwango, hata kuomba kwako kutabadilika. Leo hii hata ukiwaambia watu ni saa ya kuabudu, wasikilize. Wengine badala ya kuabudu wanaanza kuomba nyumba, wanaanza kuomba niponye magonjwa. Saa ya kuabudu ni saa ya kusema ukuu wa Mungu.
Mungu tu bila kueleza mahitaji yako. Lakini ni ngumu kueleza uzuri wa Mungu usiyempenda. Ni ngumu kueleza uzuri wa Mungu usiyemjua. Kwa hiyo tukiwafundisha hawa watu kumpenda Mungu, ndipo wataujua ule uzuri wa Mungu. Na mtu anayempenda Mungu hautahitaji kumwambia acha uzinzi. Maandiko yanasema hivi, Yesu akawaambia wale thenashara, mkinipenda mtazishika amri zangu au mtazishika sheria zangu au maagizo yangu. Mtu anayempenda Bwana, ule upendo alionao ndani utamfundisha kukataa uzinzi. Lakini ni ngumu kumwambia mtu aache uzinzi na ndani bado hajaiva kwenye kumpenda Mungu. Ni ngumu mno. Yesu anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Utajuaje unampenda Bwana? Sio vile tunapitaga makanisani na maiki, mtu akipita mbele, oh haleluya wateule, mimi nampenda sana Bwana Yesu, nimeokoka miaka 40 iliyopita. Nisikilize, unaweza kuokoka miaka 40 imepita na ndani hakuna kumpenda Mungu. Unaweza ukawa umeokoka hata miaka 10 iliyopita, lakini bado hujafika kwenye viwango vya kumpenda Mungu. Utajuaje unampenda Mungu? Na sisi tunajuaje unampenda Mungu? Kule kumpenda Mungu kutakufanya uzishike amri zake. Tutaona juhudi zako za makusudi za kuipinga dhambi. Tutaona juhudi zako za makusudi za kukataa dhambi. Nisikilize, mtu mmoja aliwahi kumpenda Mungu. Mtu huyu anaitwa Yusufu. Angalia Yusufu wakati anamkataa yule mke wa Potifa, maneno aliyoyazungumza yalikuwa yanaonyesha mapenzi kati ya yeye na Mungu. Wana uhusiano hawa watu, wana urafiki. Huyu mtu ana urafiki na Mungu. Anamwambiaje mke wa Potifa? Nifanyeje ubaya huu? Hakusema nimkosee Mungu, nimkose. Sikiliza, ukimpenda mtu hupendi kuumiza hisia zake. Kumbuka nimesema, yani kuna viwango ukifika, kuna namna unasikia mpaka zile hisia zako, yani hisia zile za hisia kabisa, unampenda Mungu kwa zile hisia zako. Ndivyo ilivyo mume anayempenda mke au mke anayempenda mume, kuna namna anaogopa kumkosea. Mtu ukimpenda kama ni rafiki yako wa karibu, kuna namna unaogopa kuumiza moyo wake. Ndiyo level Yusufu alifika, anasema nifanyeje ubaya nimkose Mungu. Maana yake tukitaka tuwe na kanisa takatifu lenye kumcha Mungu, tuwafundishe watu kumpenda Mungu. Tuwafundishe watu kumpenda Mungu. Anasema siwezi kumkosa Mungu. Haya yote tunaohangaika kuwafundisha watu yatajileta yenyewe tu kama hawa watu wamejengwa kwenye msingi wa kumpenda Mungu. Mtu anayempenda Mungu sio mtu wa kuhimizwa kutoa zaka. Mtu anayempenda Mungu sio mtu wa kuhimizwa maombi kwamba mpaka atangaziwe kanisani ndio afunge. Ile shauku yake tu ya kumtaka Mungu, yale mapenzi ya dhati alionayo kwa Mungu, kuna wakati hataona raha ya kula chakula. Mwangalie Bwana Yesu. Kuna wakati mitume wameenda mjini, wameleta chakula. Walipompa kile chakula ili ale, kuna neno Yesu alilisema pale linanipaga kushangaa na kutafakari sana. Anasema chakula changu ndicho hiki, kazi ni imalize na nikayafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Yaani Yesu alifika mahali ambapo kule kumpenda kwake Mungu haoni raha ya kula isipokuwa kuifanya kazi aliyotumwa na Baba kuifanya. Ndivyo ambavyo mtu akimpenda Mungu kuna wakati atasikia tu haoni raha ya kula, ataingia kwenye mfungo. Na wakati mwingine anapofunga usifikiri anaomba mahitaji yake. Anamsema Bwana jinsi alivyo mkuu. Nilikuja kugundua tukifika kwenye viwango vya kumpenda Mungu, hata maombi yetu yanabadilika. Angalia, ukijikuta kwenye maombi yako kila mara wewe unamuombaga Mungu, nipe nyumba, nipe gari, nipe scholarship, bado hujampenda Mungu. Ukimpenda Mungu, sikiliza kwanza wana wa Mungu. Mungu anasema anajua tunayoyahitaji hata kabla hatujaomba. Yaani mimi kabla sijaomba Mungu anajua nataka nini. Kabla wewe hujaomba Mungu anajua unachokitaka. Kwa hiyo kitu unachoweza kufanya, wanawake walio kwenye ndoa wanaweza wakanielewa. Ukitaka mume wako akufanyie mambo mazuri, huhitaji kumuombaomba hela. Kitu unachohitaji kufanya, hakikisha unaukamata moyo wake, ufurahishe moyo wake, mpe amani, mpe furaha, atakufanyia yote unayoyataka. Kwa Mungu ni zaidi. Ukiweza kufurahisha moyo wa Mungu, hivyo unavyovitaka kwake ni vitu vidogo. Anasema katika Warumi, kama hakuweza kutunyima Yesu mwana wake wa pekee, anakunyimaje hivyo vingine? Ni swala la muda tu. Kitu unachohitaji ni kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu, maombi yako unaweza ukafunga, alafu hujafunga ili uombe nyumba, haujafunga ili uombe upone sijui magonjwa, haujafunga ili uombee watoto wako. Umefunga unataka tu kumwambia Bwana, wewe ni wa ajabu, nimeona kazi zako kwa macho yangu, wala sijasimuliwa, nimeona mwenyewe, nimeona rehema zako, nimeona fadhili zako.
Bwana ninakuabudu. Mtu amefunga namna hiyo kwa lengo la kumwabudu Mungu. Aya. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Ufunge na umwabudu tu, hujaomba chochote. Unapotoka hapo, nataka nikwambie atayanyoosha mapito yako, atashughulika na mahitaji ulionayo. Wachana kung'ang'ana kuombaomba kila saa mahitaji, umeshaomba sana. Zije nyakati za kumshukuru na kumwabudu tu Mungu, alafu uone kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako, alafu uone miujiza Mungu atafanya kwenye maisha yako. Alafu nataka nikwambie, ukimpenda Mungu, ukifika kwenye hivyo viwango vya kumpenda, ukampenda, ghafla utaanza kufanana naye. Na ndio maana nikasema hatutahitaji kung'ang'ana na watu kuambia acha dhambi, tunahitaji kuwafundisha wampende Mungu. Ukimpenda mtu, inafikaga mahali unaanza kufanana naye baadhi ya vitu. Wale kama uko na rafiki utanielewa ninachozungumza. Kuna mtu akishakuwa rafiki yako sana, no matter what, yani haijalishi unapenda au hupendi, kuna wakati utajikuta kuna vitu unaongea kama yafu, baadaye unasema mbona hapa nimeongea kama fulani. Sijui kama unanielewa. Sio kwamba ulipanga, inakuja tu. Kwa nini? Uko karibu naye. Na mimi nataka nikwambie, ukimpenda Mungu ukawa karibu naye, utaanza kubadilika tabia zako, utaanza kumfanana Mungu. Kama vile marafiki wanaweza wakafanana, ndivyo na wewe ukimpenda Mungu akawa rafiki yako, kuna vitu vitaanza kubadilika kwenye maisha yako, tabia zako zitaanza kufanana na Mungu. Kamwangalia Petro, maandiko yanasema alipokataa kwamba mimi simjui huyo Yesu, kile kitendo cha kuongea, yani namna yake tu ya kuongea, tayari alikuwa ameshafanana na Yesu. Kile kitendo cha yeye kuwa karibu na Yesu, naye akaanza kuwa Yesu. Mungu akupe hiyo neema, Mungu anipe hiyo neema. Tunahitaji kumpenda Mungu ili tuwe miungu tunaoishi duniani, tuwe mawakili tunaomwakilisha Mungu hapa duniani, tuwe mabalozi tunaoziwakilisha mbingu hapa duniani. Inahitaji kumpenda Mungu. Mungu akupe neema ya kumpenda popote utakapofikiwa na huu ujumbe, na Mungu alipe kanisa lake kuelewa nguvu ya kumpenda Mungu. Ndio nguvu pekee inaweza kulibadilisha kanisa. Mungu akubariki sana. Amen.